Umenkaba shingo, umenkata shingo, sie mimi kwako sipumui. Kamela wendo gimbo lizitaeka lindo, sisemi kama umeshinda bingo.
Yes, habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe. Mbele ya kamera nimesimama Msakatonge OG. Mkono wa kushoto akiwa amesimama ndugu yangu Rocky Nation ambaye ni msanii aliyekuwa under record label ya Midoshi Team, ila kwa sasa yupo kivyake anajitegemea. So story ambazo zinatambaa sana kitaa, ambazo ni headlines zinazogonga sana vichwa vya watu kujiuliza mambo mengi, imekuwaje? Unaona, wakati wapo wasanii ambao ni underground na wengine ambao washatoboa kabisa, wanatamani kujiunga pale ili kufikia ndoto zao, unaona, kufikia mafanikio yao ya kimziki. Imekuwaje mnaacha lebo ambayo ni kubwa kama ile? Kwa upande wa mahomu hapa Kigoma, nimeona sio kesi, ni mwanangu sana, nije niishi naye japo kwa dakika 2 dakika 3, tusikie maoni yake yakoje, kipi chanzo zaidi sana kilichomsababisha aondoke pale Midoshi Team, au tunaweza tukasema record label ya Midoshi. Oya Rock, kama kawa mishe vipi kamanda,
Yeah. Yeah, kama kaa. Ah, poa, Mungu anasaidia.
au sio?
Yeah.
Nusu mtu nusu binadamu, samaki yote tunamhitaji
Au tunamuita samaki mtu.
samaki mtu, sio?
Ndio.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, mwanzo mwisho ungana nasi, niazime macho niazime masikio vile vile. Yeah, ngoja tuishi zetu. Yes, ukija kuacha masuala ya muziki, sawa? Wengi wetu tunaamini kuwa muziki unaweza ukamfanikisha mtu, ukakufanya ukatoboa, naona ukafanikiwa kabisa kimaisha, ukajenga, ukafanyeje. Vipi, unaweza ukatuambiaje? Wapo vijana wengi ambao wapo kitaa wanatamani kujikita kwenye muziki, hawajajikita bado, ila wanatamani kujikita ili wafikie mafanikio. Unawashauriaje wajikita waache kabisa?
Oh, kiukweli ni mtu tu kujitambua, na ukijitambua una kipaji na pengine unaamini katika kipaji chako, basi ni bora ukafata kipaji chako.
Ndio.
Mimi siwezi nikamshauri mtu kwamba ajikite kwenye mziki wakati kipaji chake sio mziki.
Ase.
Kwa wale ambao wanaamini kuwa mziki ni moja kati ya kipaji chao, basi wapambanie kipaji chao, kwa sababu kipaji cha mtu ndo mali ya mtu na ndo kitakufanya ukawa na faida ya maisha pia.
Yeah. Ukija kuangalia kama nilivyoongea hapo awali, wapo vijana wengi sana ambao wanatamani kujiunga pale Midoshi. Sawa? Imekuwaje bro ukaachana kabisa na masuala ya Midoshi, ukaamua kujitegemea wewe kama wewe? Wapo vijana kabisa wanatamani kujikita pale. Vipi, ni changamoto gani labda ambazo ulikutana nazo pale hadi ukaamua kujitoa kabisa? Yaani sijui kama mlikuwa na mkataba uka cancel kila kitu. Unaweza kuwashauriaje vijana ambao wanatamani kujiunga pale ili kufikia ndoto zao au kufikia malengo yao kimuziki?
Ya kwanza kabisa mimi siwezi nikamkatisha mtu tamaa kufikia malengo yake. Labda kama kuna watu wana matamanio na nia za kuingia Midoshi afu mimi nikawakatisha kwamba Midoshi ni hivi ni hivi, hapana. Kwa sababu siwezi kujua bahati ya mtu iko vipi kuhusu pale ambako yeye mwenyewe anapataka kufika. Kwa hiyo pengine wao wakawa na bahati njema kuliko ya kwangu, wakafanikiwa kupitia Midoshi. Yote yanawezekana, kwa sababu kitu kimoja tu ambacho watu watakielewa ni kwamba unajua siku zote mwenye nyumba ndo huwa anajua wapi inapovuja. Kwa kama mimi naweza kuyakimbia mafanikio ambayo yapo chini ya Midoshi, basi ina maana kuna kitu ambacho pengine kilinifanya nikaamua hivyo, kwa sababu naamini hakuna mtu ambaye asiyetaka mafanikio kwenye maisha. Kwa na mimi pia ni mmoja wao wa watu ambao na matamanio na mafanikio hayo pia, lakini kutokana na mambo ambayo mimi niliyapitia niliona ni bora ni move on.
Ila tukija kuangalia kiuhalisia sasa hivi, sawa, mziki ambao unaenda sana kwa kasi ni mziki ambao hupo under record label yoyote ile. Ukija kuangalia sasa, yani label zimekuwa nyingi nyingi sana, mtu kujitegemea peke yake na kufikia malengo au kutusua inakuwa ni ngumu sana. Ujasiri huo wa kuiacha Midoshi team, naona anakuja kujitegemea, uliutolea wapi? Au una plani gani hasa? Je, ulivyotoka pale una plani ya kuacha mziki mazima au unajiendeleza wewe kama wewe kujimanage kila kitu? Au unataka kufungua kabisa timu yako na wewe na wasanii wako?
Au kuhusu kazi, kwanza watu waamini tu kwamba mimi kazi nitafanya, kwa sababu muziki tayari ni kipaji changu. Na kipo ndani yangu, hivyo ni lazima niongeze bidii kuweza kupambania kipaji changu na malengo yangu pia niweze kuyafikia. Kusema kwamba niweze kufungua lebo na nini ni kitu ambacho no, sijawahi kufikiria kufanya, na sidhani kama nitakifikiria kukifanya sasa hivi. Japo kuna issue watu walikuwa wanafikiria labda pengine kujiondoa Midoshi Pengine labda kuna lebo nitakuja kujiconnect nayo nini, lakini sio hivyo. Ya mimi sijatoka Midoshi kwa sababu pengine labda nimeapproachiwa na lebo yoyote au za udhamini wowote ili niweze kutoka pale, hapana. Ila mimi kule nilitoka kutoka na mambo ambayo nilikuwa nayapitia na nini, kwa uvumilivu tu ulinishinda nikaamua ni move on. Kwa mimi nimetoka Midoshi kutokana na nini? Changamoto ambazo mimi nilikuwa nazipata.
Kama zipi yani? Weka wazi tu.
Kuhusu hizo changamoto kidogo ni ngumu, siwezi.
Kidogo ni ngumu.
Yeah.
Wenda mkataba nini umekaba kwenye asilimia unakula 40.
Hapana.
Bosi anakula 60.
Midoshi mimi sikuwa na mkataba.
Hakuwa na mkataba.
Yeah.
Ulikuwa unafanya tu ili mradi. Labda malipo nini ndio ilikuwa changamoto, tuambie.
Midoshi. Hakuna changamoto yoyote katika hilo. Sio malipo na wala sio labda kubaniwa kazi. Maana wengi wanahisi hivyo, pengine labda ile mnakaa kimya muda wa miaka mingapi hamfanyi kazi yoyote. Pengine ndio ilisababisha, lakini sio hivyo. Haina ukweli wowote hiyo.
Hivi ilikuwaje sawa, kabla ya kujiunga na Midoshi ulikuwa umejitegemea wewe kama wewe au vipi? Maana nikija kukumbuka Midoshi kabla ya kubatizwa kwa jina hilo la Midoshi Team au record label ya Midoshi, hapo awali ilikuwa inaitwa Coco Band. Na wengi wetu tulitambua kuwa Coco Band ni bendi ya family. Ilikuwaje hapo awali? Ulikuwa umejitegemea mwenyewe? Ilikuwaje hadi ikafikia hatua ukaenda kujiunga nao? Unaona? Labda ulikutana nao vipi?
Ya ukweli mimi nilitafuta Midoshi sana. Tunaita Midoshi kwa sababu kipindi hiko Coco Band watu washafuta jina tayari. Ya mimi nilitafuta sana Midoshi, na before sio kwamba nilikuwa nafanya kazi za muziki, hapana, but ni mtu ambaye nilikuwa na talent na kipaji cha muziki kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda sana. Hivyo baadhi ya watu, marafiki, ndugu walinishauri sana pia niweze kujiconnect na timu yoyote ambayo inaweza ikaniendeleza mimi kipaji changu kikafika sehemu. Ila nilikuwa sina fikra za kusema kwamba naweza kufanya kazi za mimi peke yangu, na nilikuwa sijawahi kufanya. Hivyo ilibidi nianze kuitafuta milango ya Midoshi. Na nakumbuka kabla ya kuifollow Midoshi yenyewe nilianza kufollow New Light. Kipindi hiko na yenyewe pia ilikuwa imebamba sana. Kwa hiyo nilianza kuifukuzia. Mwisho wa siku nilifanikisha, lakini kikubwa ni kwamba kilichotokea nilishindwa kujiweka kule sana, maana palikuwa ni parefu.
Parefu vipi? Labda kujiunga malipo mengi? Parefu vipi?
Nani wale jamaa hawakunichaji chochote kwa sababu wenyewe walinikaribisha moja kwa moja na wakaniambia nikaribie nyumbani tuanze mazoezi tu moja kwa moja. Ila bahati mbaya ni umbali wa nyumbani kwetu na kule wanakufanya mazoezi, yani ndo ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo ikabidi ni follow Midoshi moja kwa moja. Ikabidi nianze kumfukuzia Blaza Diki, na mwisho wa siku nikawa nimefanikisha kwa asilimia fulani, na mpaka nilivyokuja kubatizwa na kuwa mwana Coco Band. Yeah.
Kama na Coco Band.
Yeah.
Yeah, kiuhalisia ni kwamba wewe ndio uliochukua tunzo ya New Best kama wa
BMKV.
BMKV. Sawa, BMKV Award ulichukua best kama. Ila tukija kuangalia sawa, kiuhalisia kabisa kilichokufanya ufikie hatua ile pale ni record label ya Midoshi. Ilikupushi sana. Shukrani kwao.
Yeah, nashukuru kwa sababu cha kwanza mimi nashukuru kwa kuweza kunipa fursa ya kuweza kushiriki, kwa sababu nikiangalia kwenye nani pale tulikuwa tumetoka watu wawili kwenye lebo moja, alikuwa ametoka Blazangu Monitor pamoja na mimi. Sasa wote tulijikuta tupo kwenye lebo moja na wote tunagombania hiyo hiyo tuzo ya Newcomer. Lakini kilichotokea ni uongozi ukawa umeniteua mimi ili niweze kuipambania hiyo nafasi. Kwa hiyo waliweka nguvu kwangu na mwisho wa siku ikawa hivyo. Ya, nashukuru sana kwa hilo.
Au sio? Yeah, ikitokea day P-Boy akaku approach nini, labda anataka mfanye kazi au uwe under record label ya Wadunge Family, vipi unaweza kumwambiaje au kumjibuje au maamuzi gani ambayo unaweza kuyachukua ya haraka haraka cha?
Kwa maamuzi ya haraka,
Yeah, akiku approach, oya bro tufanye kazi, unaona? Yeah, baada ya kazi hapo akatamani ujiunge na Wadunge Family.
cha kwanza mimi kufanya kazi na Blaza P-Boy ni kitu ambacho kipo wazi sana, yani kinawezekana anytime. Yeah.
Inawezekana?
Kinawezekana anytime.
Sure.
Issue ya kusema kwamba record label na nini hasa ni majaliwa, ni masuala ya kukaa chini watu waongee, but siwezi ku appreciate moja kwa moja kwamba nitakubali au nitakataa, lakini ni mambo ya kuongea. Ila kuhusu kazi tunafanya sana tu.
Au sio? Yeah, sema kitaa nini ilikuwa sio poa kipindi kile ambacho mliwini zile tuzo, sawa? Watu walizoa kuwa zilinunulika kuwa nani Midoshi, Sawa, Midoshi Record Label mlinunua tunzo, jambo kama lile labda mlilipokeaje nyewe?
Ukweli lazima lisound vibaya kwenye masikio yetu na hata kwenye mioyo yetu pia, kwa sababu ni kitu ambacho wenyewe pia tulikihangaikia, tulipambana kufanya promotion ili tuweze kufikia hatua ile ambayo tulifikia. Sema ilikuja kutafsirika vibaya kwa sababu Rocky Nation alikuwa ni msanii ambaye hana kazi yoyote. Sasa kidogo iliwachanganya watu kitu kimoja. You know, kipindi wasanii wanakuwa nominated kwenye mashindano ndo watu wangeanza kuuliza maswali. Why mmemweka mtu fulani awe nominated wakati unajua hana kazi hana nini? Kwa kipindi hicho watu hawakuanza kukosoa. Kwa hapo mimi nawalaumu wao. Ingekuwa tu kwamba labda walianza kukosoa huko, basi mwisho wa siku hata utoaji wa tunzo, ugawaji wa tunzo pengine ungefika kwenye hatua nzuri na kila mmoja angekuwa ameridhika juu ya yale ambayo yalijitokeza. Lakini najua wengi walilalama kutokana kwamba Rocky Nation alikuwa ni msanii ambaye hajafanya kazi yoyote, na isitoshe pia walikuwa wapo wasanii ambao washafanya kazi za kwao na wamefanya makubwa kusema kweli tukiangalia. Sema ndio hivyo, unajua issue ilikuwa ni ya kupiga kura, upigaji kura ya. So huwezi kusema kwamba mtu kanunua kitu kwa sababu kwanza walioandaa mashindano yao wapo mbali, mbali na uwezo wetu. Wapo Marekani, USA kwenyewe huko. Kwa kusema kwamba uapproach wale afu waonge pesa zitoke hapa zifike kule inakuwa ni ngumu kusema kweli. Yeah.
Ya, ila ukija kuangalia sawa, ya, watu wengi sana ambao wapo hapa, wapo vijana wengi sana ambao wanatazamwa sana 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 sana, tena zaidi hata ya record label kabisa, ambao ni ilikuwa record label ambao ulikuwepo wewe, sawa. Ila ukija kuangalia ninyi ndo mlipata kama tuzo ngapi? Tatu hivi kama sikosei. Ngapi?
Yeah, of course tatu.
Zilikuwa tatu. Ni njia gani ya promotion ambayo mliitumia ili kusambaza linki nini, watu wakaingia kwenye linki wakawapigia kura, kuwasaidia vijana wengine? Njia gani ambayo mlitumia ya kupromote?
Oh, mimi nadhani ni upendo tu wa mashabiki wenyewe kwa sababu promotion kwa upande wa wasanii nadhani tulifanya ndio, lakini haikuwa sana kwa kiwango kikubwa, ila mashabiki wenyewe ndio walifanya promotion kubwa na ndio maana tuliweza kufanikiwa kufikia hatua ile. Maana mashabiki ndio walitufanyia sisi promotion sana tu, yani promotion kubwa ilikuwa ni ya mashabiki. Yeah.
Ukiachana na hilo, Rocky Nation ni nani hasa?
Rocky Nation ni msanii mdogo, anafanya kazi ya muziki, naimba Bongo Flava ya.
Naimba Bongo Flava. Labda background ya maisha yako ilikuwaje, ulitoka wapi mpaka sasa yani?
Da, ise ni parefu ila
In short, yani nenda in short tu moja kwa moja.
ya kuhusu maisha yangu mimi au maisha yangu ya muziki au vipi au tu maisha yangu ya kawaida pengine.
Yani lifestyle ambayo unaishi wewe sawa. Ukiachana brandi, uhalisia wa maisha yako yani.
Rocky Nation kwanza ni mtu fulani simple sana. Napenda sana utani, napenda sana mastori. Kwa sababu ukinikuta nimekaa na wana nini, yani ni mtu wa vicheko in time yani, yeah. So siwezi kumbagua mtu ya.
Au sio?
Hata wasanii wenzangu tunaishi poa sana.
Da. Sema msela anavimba sana, vingoma viwili anatuvimbia, hataki hata kutusalimu. Kauli kama hiyo kijiweni unapoisikia unachukuliaje?
Kijiweni sija kupata kauli kama hiyo. Sema mtandao.
Ah, ndo vile inatokea sasa.
Kijiweni mimi sija kupata. Mtandaoni nishawahi kupata comment kama hizo nyingi kwa sababu gani? Oh.
Ulizipokeaje labda?
Dai se zili sound vibaya kwenye moyo wangu.
Au sio?
Maana ni maisha ambayo mimi sijawahi kujijengea, mimi sijawahi kujijengea kumvimbia mtu, maana sijafika popote kwanza na sijafanya chochote. Mimi toka nimeenda Midoshi pale, sijatoka na kazi hata moja ambayo inambeba Rocky kama Rocky. Sasa iweje nivimbe? Mimi navimba kwa kazi za wenzangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, so siwezi kumvimbia mtu na haijawahi kutokea. Sema hizo comment zilikuwa zinatokana na nini? Mimi yani Facebook nilikuwa situmii sana. Kwa WhatsApp ndo ambako mimi nilikuwa natumika sana, hata mtu kinitest nao na kujibu nao. Lakini sasa Facebook watu wanakuta yani wananitest, messages zinanifikia nyuma, nikija kujibu chelewa sana. Watu wanaanza kutafsiri tofauti, pengine ndio hivyo mnavimba kwa sababu mshakuwa na maisha ya town nini. Lakini no, sio hivyo. Mimi mtu fulani simple sana. Afu ukinikuta nyumbani kwetu na kukaribisha, yani tena mimi nakaa chini na nakupa kiti unakaa.
Au sio? Unyama unyama.
Mna yani huo sio unyama no, huo ni upendo.
Huo ni upendo, au sio?
Upendo ya.
Yaani kumsaidia mtu kwa wakati ambao wewe bado una fight, huo ni upendo, sio msaada.
Ni upendo, ni upendo sana.
Au sio?
Ni msaada ndio, lakini ni upendo kwanza ya.
Okay. Yes, ukija kuangalia mahomeboy pale ambapo mlikuwa mnaishi kabla ya kurudi huku tunapoishi kwa sasa, sawa? Vipi labda kodi mlikuwa mnalipia shilingi ngapi?
Au hiyo hapo siwezi nikaiongelea. Yeah.
Why?
Ni issue ya mikataba yenyewe na mhusika.
Ila kabla hapo awali uliniambia kuwa mlikuwa hamna mkataba. Sasa masuala ya mkataba mengi aje tena?
Umesema kodi. Kodi maana yake kodi ipi?
Yeah.
Labda wewe ulimaanisha ipi?
Kodi ya nyumba mliokuwa mnaishi nini ambayo record label ilikuwa imewawekea pale
Ndio hiyo hiyo naiongelea. Sijasema mikataba ya mimi kwa kwenye lebo, ila nasema mikataba ya nani, wenye nyumba na mwenye nyumba. Hivyo yani. Ya, wenye nyumba ndio wanajua mikataba yao iko vipi ya.
hairuhusiwi. Right now yupo msela anataka kufanya kazi nawe, sawa? Vipi, ni njia gani ambayo anaweza akaitumia kukufikia, labda akajua hadi kiwango kabisa ambacho unakihitaji ili kufanya collab, kumsaidia? Yani kuna ile unaweza kumtazama mtu sawa, alafu ukamwona yani ni mtu mkubwa sana, pale nikienda kupiga collab pale atanilamba hata mmoja, kwa kuwasaidia vijana ni yani mimi collab nafanya kwa kiasi kadhaa, kwa kuwasaidia yani.
Oh, cha kwanza mi kwanza ni mtu ambaye bado nahitaji msaada kutoka kwa watu. Ya, hivyo siwezi kuwa kimbelembele cha kusema kwamba mtu yeyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi basi niweze kumchaji pesa hivi na hivi na nini. Hapana. Wakati wote tunasaidiana. Leo nitakusaidia, kesho kutwa mimi nitakuomba unisaidie. Kondo kama hivyo tunasaidiana, na kwenye kusaidiana ina maana hatuwezi kutoleana malipo kwamba mtu anilipe hivi anifanyie hivi. Je, nategemea labda ningekuwa nipo chini ya mikataba fulani pengine na management fulani, management yangu ndio ikawa imeniwekea mipaka kama hiyo kutokana na nini, kwa sababu hiyo inakuwa ni brand. Lakini mimi so msanii wa aina hiyo. Najua bado napambana na naamini nguvu na support naipata kwa wasanii wenzangu pamoja na mashabiki pia. Kwa kwenye kuna nini eti kwamba mtu akitaka kufanya kazi na mimi niweze kumjaji pesa, hiyo haipo kwangu.
Kwa ni free.
Ni free kabisa, tunafanya ni ungwana tu, yani kindugu fresh, ila inategemea sasa na msanii mwenyewe yuko vipi. Kwa sababu kuna msanii pia unaweza kumwangalia kutokana na level alionayo kidogo ndio ikakufanya ujue nini cha kufanya kuhusu msanii mwenyewe, lakini tunasapotiana, lazima tufanye kwa kusapotiana.
Hivi ni rafiki wa aina gani ambaye kabisa ni hauhitaji kuishi naye, unaishi naye ila hauhitaji kuishi naye, unashindwa tu ile kumwambia wewe mwanangu wewe jikatae, ila unaishi naye tu ili mradi? Ni rafiki wa aina gani ambaye
Da, mi waga siwezi kuishi kinafiki kakaangu, yani kufiche.
uweze kwa kizingua?
Mi marafiki zangu wote waga tunashauriana, nikiona amenikosea sehemu lazima nimwambie, kwa sababu mi ni mtu ambaye napenda kuishi kwenye ukweli.
Mimi ninavyoamini lazima ni kwenye list, hata kama hapo 10 mmoja msumbufu.
Wasumbufu hapo, sema mi ni mtu ambaye napenda sana utani. Kwa hiyo kama ni usumbufu tunasumbuana wote hivyo hivyo. Nikikuona msumbufu na mimi nakufuata huko huko, wote tunakuwa wasumbufu. Kwa hiyo mimi nakuwa natembea na akili yako ilivyo. Wewe ukinisumbua na mimi nakusumbua. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, tunazoeshana huko. Ukiwa mpole na mimi nakufuata huko huko, upole upole. Kama hivyo yani, stories zinaendelea.
Hivi baada ya kutoka Midoshi team pale, sawa, mpaka sasa ni kazi ngapi ambazo umeziandaa?
Kazi zipo, lakini siwezi kusema kwamba ni idadi ya kazi ngapi ambazo nimeziandaa, kwa sababu wapo watu wanafuatilia kuhusu Rocky Nation na nadhani watakuwa wanaona tu kazi ikiachiwa ni hivi, kazi ikiachiwa ni hivi, kwa sababu hiyo ni siri. Kwa hiyo siwezi kutoa plani ya nani tu kwamba kazi ni hivi, nimeandaa kazi hizi hapa, hapana. Zipo kazi ndio, watu wategemee tu vikubwa kutoka kwa Rocky. Mungu yupo, ana bless na tutafanya kazi. Kikubwa ni support yao, hatujakata tamaa bado, tunapambana.